Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa wilaya ya Handeni mkoani Tanga Gondwin Gondwe amewataka wanafunzi wa kike kutoshawishika kwa kupewa chips na kupakiwa kwenye pikipiki, kwani kwa kufanya hivyo kunaweza kushusha kiwango chao cha elimu. Akizungumza kwenye zoezi la kugawa taulo za kike za wasichana Mei 25 zilizotolewa na shirika la Dorcas kwenye mradi wao wa Handeni Menstrual Hygiene Management for Her, amesema wasichana wengi wanashawishika kwa vitu hivyo.
Usikubali akatokea mtu yeyote akakwamisha akakikwazo kwa ndoto yako. Nafahamu kuna watu ambao barabarani kule, si wasemi vibaya, sio wote, wengine ni wema, wanafanya kazi ya kuenda shuleni kwa bodaboda, lakini nimesikia bodaboda wananunulia chipsi, wanawadanganya. Kama huna maono, huyo kijana wa bodaboda atakununulia chipsi na hautafikia ndoto yako na hautakuwa tena binti shujaa.
Mmoja wa wazazi waliohudhuria zoezi hilo lililofanyika katika shule ya sekondari Kwachaga, Bahati Masokola, amesema changamoto ya watoto hao inatokana na kukosa huduma ya kutosha kutoka kwa wazazi, hivyo kuiomba serikali kutoa taulo hizo kwa wasichana bure.
Lakini kusema kwamba kondomu ziwe dukani, sehemu yoyote zinachukuliwa, hospitali zinachukuliwa, sehemu yoyote zinachukuliwa bure. Lakini hizi pedi jamani, hatusaidiwi. Kwani tusaidiwe? Mimi ninachokiomba tusaidiwe pedi za watoto wa kike. Mimi nina watoto wa kike wanne. Huduma ya kusema kwamba ya kununua pedi, msidanganye ndugu zangu, sina. Sijanunua hata siku moja pedi mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe hapa nilipo natumia pedi kizalula.
Baadhi ya wasichana wamekiri kwamba kukosa taulo hizo wakati wakiwa kwenye siku zao imekuwa ni changamoto mpaka wengine kushindwa kuhudhuria masomo.
Huko mwanzo tulikuwa tunatumia vitambaa, wengine walikuwa wanachimba chini, tena wanaenda polini kabisa huko, wanakaa mpaka siku zao ziishe, kama ni 10 ni 10, kama ni 7 ni 7. Zikiisha ndo wanarudi nyumbani. Ila tunashukuru kwa kuwa mmetuletea hizi hapa bure, maana tulikuwa tunanunua 1500. Kama mimi msichana na wenzangu pia tutakuja shule tukiwa katika siku zetu za hedhi.
Katika kipindi ambacho wanafunzi walikuwa katika hedhi, wengi wao walikuwa wanatoroka shuleni.
Meneja wa Dorcas wilaya ya Handeni Augusta Keia inayoendesha mradi wa MHM for Her amesema wasichana wengi wanashindwa kujiamini wanapokuwa shuleni, hasa wakati wa kufikia tarehe zao kwa kuhofia aibu, hivyo kuahidi kusaidia wasichana wengi zaidi.
Najua kwamba mabinti wengi wanashindwa kuja kufika shule kwa sababu ya zile siku zao za furaha ama siku za hedhi. Kwa hiyo tunahamasisha hedhi salama kwa kuhakikisha tunawapatia taulo za kufua na kuvaa. Tunalenga kuwapatia hizi reusable sanitary pad wanafunzi 4200 wa kike, na pia tumeshawapatia wasichana ambao wako kwenye mazingira magumu tunaoita propua, wasichana 800 wamepata reusable. Ili kuboresha hedhi salama kwa watoto wa kike mashuleni na kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapata elimu sawa sawa na mtoto wa kiume na ufaulu wa mtoto wa kike unaongezeka. Tunahakikisha shuleni kuna maji, tunahakikisha shuleni kuna choo ambacho kiko salama, safi na kina nafasi ya yule mtoto wa kike anapotaka kubadilisha kifaa anachotumia awe na nafasi nzuri.
Mpaka sasa wasichana 800 wamenufaika kwenye mradi huo, ambapo lengo ni kuwafikia wasichana 120 katika shule 25 wilayani Handeni. Kutoka shule ya sekondari Kwachaga wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.